Sasa nakuja kwako Kamanda Jeffrey, kukosa bahati na kukosa umakini utofauti wake upoje?
Yako maeneo ambayo unaweza ukasema ni ukosefu wa bahati na yapo maeneo ambayo unaweza ukasema ni ukosefu wa makini. Kwa mfano, Mpanzu anapiga shuti mara mbili, gonga miamba, that's sheer luck. On any other given day shuti kama hilo unahesabu kwamba ni goli.
Okay.
Ukosefu wa umakini ni nafasi walizokosa.
Yeah.
Na mimi nataka kuamini kwamba kweli kuna element ya bahati, lakini pia Simba kuna kitu kinapungua kwenye eneo la ushambuliaji.
Okay.
Na hiki ni jinsi ambavyo wanatumia nafasi, kwa sababu hata ukiangalia jinsi ambavyo Simba mechi nyingi wanashinda, kuna mechi wanashinda convincingly, lakini kuna mechi ambazo wana hata kama wamefunga goli tatu, lakini ni baada ya kustruggle sana. Unakuta goli la pili limeingia dakika labda ya 76, goli la tatu linakuja dakika 80, lakini between walipofunga bao la kwanza na mpaka wanakuja kufunga bao la pili, kuna nini kilitokea hapa katikati?
Yeah.
Sasa ukiangalia kwa mfano, mimi nimekuwa critical kwa washambuliaji wa Simba.
Okay.
Na naamini Simba msimu huu kwa Mukwala pamoja na Ateba wana washambuliaji wa aina moja. Wanakosa mtu ambaye yeye yuko kwenye box, kazi yake ni kufunga tu.
Okay.
Na ukiangalia kwa mfano Ateba, yes, anafunga, lakini magoli yake anayafungaje fungaje, ndio unakuja kwenye hiki ninachokisema. Lakini pia the way ambavyo anashambulia Simba pia as a team, sio kwa washambuliaji tu, kama team wanashambulia kwa intensity ndogo ambayo inampa mpinzani possibility kubwa ya kucontain mashambulizi yao. Kwa mfano jana Hans, kama uliangalia mpira kwa umakini utakubaliana na mimi kwamba Simba walikuwa wanapiga zaidi crosses za chini na walikuwa na attempt zile cutbacks, lakini hakuna wakati ambao walijaribu labda kupiga crosses za juu. Maybe ni kwa sababu ya kuona kwamba Fountain Gate wana area advantage, wana goalkeeper ambaye ni mrefu, angedeal na hiyo mipira, lakini walikuwa wanashambulia kwa staili hiyo hiyo katika mazingira ambayo ilikuwa ni rahisi kwa Fountain Gate kwa contain. Na ukiangalia hata wakati ambapo kulikuwa na advantage kubwa ya kushambulia, wakati ambapo Fountain Gate goalkeeper wao ametoka,
Yeah.
Simba waliregister shot on target moja tu ambayo haikumsumbua hata goalkeeper.
Yeah.
Kwa hiyo unagundua kwamba kuna
Hivi ilikuwa Mutale ile au nani?
Yeah,
Tokea pembeni kule.
haikumsumbua kabisa kipa.
Ilhali walikuwa wanajua kabisa mtu aliyeko golini sio goalkeeper au 100%.
Yes. Inawezekana walikuwa tayari wamekata tamaa labda, au umakini ulipungua, ama pia jinsi ambavyo Fountain Gate walichelewesha mchezo mpaka kuja kuanza tena ikawa vigumu kwa Simba, lakini that was a moment ambao walitakiwa kufunga.
Okay.
Na angalia nafasi ambayo waliipata Ateba pamoja na Mukwala wao kwa wao wakagongana, ni kwa sababu hawa ni wachezaji wawili ambao for all their footballing ability, lakini wanakosa sifa moja kubwa ya mshambuliaji ambayo ni positioning. Positioning ya wachezaji hawa wawili kwenye eneo la box sio nzuri, na ni kwa sababu wanapenda zaidi kufuata movements za mpira badala ya kwenda kwenye zile tunaita empty spaces ambako ndio mshambuliaji uhatari wake unatakiwa kuwa hapo. Ukiangalia kwa mfano washambuliaji kama Yanga, mtu kama Dube tunaweza tukamlaumu kwamba anakosa nafasi, lakini angalia nyakati ambazo anajikuta kwenye hiyo nafasi, tumlaumu tu kwamba huyu hapa sasa amekuwa hayuko clinic, amekosa hii nafasi, lakini utamkuta always kwenye nafasi nzuri.
Kwa maana iko vizuri sana katika kujiposition.
Yes.
Yeah.
Tulikuwa tunazungumza hata kwenye group jana. Ukiangalia hizi nafasi ambazo Simba walikuwa wanazikosa nyingi, unakuta zinamkuta Ateba yuko kwenye mstari mmoja na mtu anayekuja na mpira.
Yeah.
You are striker, unatakiwa ufanye mikimbio ili watu waangalie sehemu ya kukuletea mipira. Kwa hiyo that explains kwa nini Simba wanakosa nafasi. Ukiangalia pia kipindi cha pili ni kama Mpanzu aliondoka kuwa anacheza pembeni akaongezeka katikati, ndio akapiga mashuti yale, alikuwa anajaribu kuingia, alikuwa anajaribu kuforce sana, lakini ni kama alikuwa anafanya hivyo peke yake huku anakosa msaada. Kwa hiyo It was a good game of football ambayo moja kati ya vitu ambavyo lazima uwasifie Fountain Gate ni kwamba walijua umuhimu wa ile mechi na wakaamua kujicommit kwenye eneo la defense kwa karibu 70% ya mchezo, kwa sababu walikuwa ni kama washambulii kabisa. Mara nyingi ulikuwa unamkuta yule William Edgar anapata mpira yuko peke yake anakimbizana na mabeki, na mbinu yake kubwa ilikuwa ni kuutanguliza mpira na kushindana nao mbio, lakini unakuta anaupata mpira hana option ya kupeleka kwa sababu timu nzima iko nyuma ikijaribu kudefend. Na naamini haya ni maelekezo ya Robert Matano, kwa sababu kabla Matano hajaja Fountain Gate ilikuwa ndio sio kabla. Sasa hivi tunavyozungumza kwenye msimamo, Fountain Gate ndio timu ya pili kwa defense mbovu nyuma ya Ken Gold.
Yeah. Yeah. Timu iliyoruhusu magoli mengi. Yes.
Ken Gold wameruhusu magoli 35, Fountain Gate wameruhusu magoli 33. Tofauti ni kwamba na wao Fountain Gate kuna mechi nyingi wanashinda ambazo zinawaweka kwenye hii nafasi walioko, lakini jana walicheza with great discipline.
Na katika mazingira hayo kamanda, inadhihirisha shairi kwamba sio kwamba timu inakuwa inakosa bahati, yani ni automatically kwamba wana huo ndio umakini kwamba washambuliaji wana
No, ndio maana nikasema kwamba ziko scenario ambazo unaweza ukaziattribute kwa bahati na ziko scenario ambazo unaweza kusema hapa umakini umepungua. Ukiangalia kwa mfano mahali ambako nani
Ateba anakimbia na Mukwala pale.
no, namzungumzia Mpanzu kugongesha mwamba mara mbili, hiyo ni bahati imekosekana, kwa sababu yeye ali-aim target vizuri, target ikaishia kwenye mwamba.
Yeah.
Yes, it's a short of target, lakini wakati mwingine wowote ni sentimita 2 tu, hilo linakuwa goli.
Kwa kifupi ni vipimo.
Hilo linakuwa goli. Lakini ukiangalia kwa kiasi kikubwa ni kukosa umakini ambako umakini huu
Yeah.
Yeah.
unaingiliana pia na jinsi ambavyo Simba ina washambuliaji ambao hawajiposition vizuri kwenye maeneo yao, na ndio maana hata haya magoli Ateba kwenye ligi ana magoli 8, sawa, 4 ni ya penalty, sawa.
Ndio.
Katika hayo manne yaliyobakia, mawili pekee ndio amefunga kwa kujiposition vizuri kwenye box, mengine alipata mpira nje ya box. Angalia goli
Azam pia.
alilowafunga Azam, kapata mpira kapunguza mtu mmoja, mtu wa pili.
Yes.
Angalia goli alilofunga juzi dhidi ya Tabora, shuti la nje ya 18.
Dhidi ya Tabora. Yeah.
Washambuliaji hawafungi magoli ya namna ile mengi.
Yeah.
Magoli mengi mshambuliaji anafunga ndani ya box. Ndio hapo ambako mimi namhukumu sana Ateba pamoja na mwenzie Mukwala.
Okay. Kamanda pamoja na Hans Rafael imechambua vizuri sana, lakini kwa hivi sasa nataka tutazame sasa matukio ambayo yamejitokeza kwenye mchezo wa jana. Yapo matukio mengi kweli kweli ambayo tutatazama moja baada ya jingine. Nataka tutazame tukio lile ambalo Ateba pamoja na Mukwala wamepewa pasi nzuri sana kutoka kwa Mpanzu. Na kwa nini tunalizungumzia hili tukio? Simba wana mechi nyingi ambazo zinakuja, lakini pia wana mechi za kimataifa. Washambuliaji wawili wako kwenye eneo la box la timu pinzani. Pale walipaswa kufanya nini ili waweze kupata goli?
Kwanza nisifie, the pass was brilliant.
Okay.
Pasi iliyotoka kwa Mpanzu ilikuwa ni pasi ya viwango, kwa sababu ni pasi ambayo ilikuwa inaonyesha moja kwa moja kwamba ukikutana nayo unakwenda kufinish.
Yeah.
Na ukitazama lile tukio na jinsi ambavyo mpira ulikuwa una move kutoka kwa Mpanzu, mtu ambaye alikuwa analitazama goli ni Mukwala.
Okay.
Ateba alikuwa amelipiga goli mgongo. Kilichokosekana kwa wale wawili ni communication, mawasiliano. Mukwala alitakiwa kushauti kumwambia Ateba niachie au ruka, kwa sababu yeye ndo alikuwa analitazama goli. Kwa hiyo pale Ateba angeweza kuruka au akakwepa, tunazungumza Mukwala alikuwa ana finish.
Huwa afanye scanning.
Sijajua sasa.
Endelea.
Kwa hiyo ukitazama mtu ambaye alikuwa na chance ya kuscore ni Mukwala, kwa sababu alikuwa analitazama goli.
No.
Angeweza kuchagua engo, bottom corner au pale pale near post, kwa sababu anamtazama goalkeeper, analitazama goli lote. Lakini wakati anachapa mpira ukaenda kumgonga Ateba, kwa sababu yeye alikuwa amelipiga gongo, I mean amelipiga goli mgongo.
Goli. Yes.
Kwa hiyo ndo kitu ambacho kilitokea, miss communication. Sometimes tunasema ni yanatokea, ni bahati, yani
Lakini kuna hoja nyingine. Nani alikuwa karibu zaidi na mpira?
Kati ya Ateba na Mukwala?
Ateba alikuwa karibu, lakini tayari amelipiga goli mgongo. Unajua alitazama goli. Anayelitazama goli ni Mukwala.
Lakini Hans, ukitazama ule mpira, mtu wa kwanza ambaye alitakiwa kufunga mpira ni Ateba.
Yeah. Ateba.
Akakosa.
Listen sasa, hakuwa ameipa goli mgongo. Kilichomshinda Ateba ni kasi ya ule mpira, kiasi cha kwamba sasa tunarudi kwenye hiyo communication kwamba yeye bado alitaka kukimbilia mpira ambao
No, lakini mbona mimi niliona kama aliupiga Mukwala akaupiga kwa mwenzie.
Ndo akablock.
sasa sikiliza, ule mpira umempita Ateba mbele yake, ambapo mwanzo alitakiwa utap, mpira umemwacha ukamwacha kidogo.
Ndio. Ukamwacha kidogo hivi.
Sasa wakati mpira unamwacha kidogo, akupaswa kuendelea kwenda kwenye nini?
Yeah.
Kwenye mpira. Kama hiyo communication ulikuwa unasema kwamba angebaki pale pale kwamba mpira umeshamshinda, alafu mwenzake akafanya nini?
Yeah.
Kwa sababu
Akamalizia mpira, yeye akaanza kukimbiza tena mpira.
unajua mimi
Unajua issue ni moja.
Twende mdogo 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 mdogo.
Jeff hapo.
kwenye nyakati chache ambazo nimewahi kucheza mpira wa amateur.
Yeah.
Mi sio mshambuliaji, mi ni central defender na midfielder, lakini washambuliaji wanatakiwa, kwa mfano kama washambuliaji wakiwa wanacheza wawili, wanatakiwa wawe na opposing movements.
Yeah.
Mmoja anakwenda huku, mwingine anakwenda huku.
Yeah.
Sawa. Mmoja anasimama, mwingine ana drop. Sawa. Pale wachezaji wote wawili walijikuta wanawania mpira mmoja watu wawili.
Yeah.
Sawa. Na hii ni kwa sababu ndio maana nikamuuliza Hans kwamba hawafanyi scanning. Kwa sababu mchezaji bora, tofauti ya mchezaji bora na mchezaji wa kawaida ni kwamba mchezaji bora huwa ana think ahead. Yaani wewe unawaza move ya mbele. Ni kama unapocheza draft, mchezaji mzuri wa draft ana move tatu mbele. Wewe unacheza hii kete, mwenzio tayari anazo move tatu. Anajua baada ya hapa nitacheza hivi, baada ya hapa nitacheza hivi, baada ya hapa nitacheza hivi. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye video zile zinazofundisha football analysis, wakati wanamzungumzia Messi, moja kati ya sifa kubwa ambayo wanamzungumzia Messi na inamtofautisha na wachezaji wengine ni kwamba Messi always anafanya scanning, yani anauangalia uwanja kujaribu kuangalia nafasi iko wapi, and that's what all top players wanachofanya, kujaribu kuangalia nafasi iko wapi.
Yeah.
Lakini kitu kingine kinachomfanya mshambuliaji kuwa bora au mchezaji kuwa bora, hata defender, ni kuanticipate mahali ambako mpira utadondoka. Sasa kama nyinyi wachezaji wawili mmeshindwa ku communicate vizuri pale, and of course inatokea, ndio maana hata kuna muda defender na goalkeeper wanaweza wakafuata mpira mmoja wakaukosa, inatokea.
Kabisa. Kabisa.
Lakini kama nyinyi wachezaji mmecheza kwa muda mrefu kwa pamoja, mnatakiwa mjuane. Kiasi kwamba hata mkipewa dakika 5 tu uwanjani, mnatakiwa muwe katika ile tunaita proper sync ya communication, yani mnawasiliana katika mrengo mmoja. Kwa hiyo kwangu mimi ile miss iliyotokea pale ni kwa sababu ya wachezaji wawili ambao wote wawili hakuna yoyote kati yao ambaye ana appreciate space, kwa sababu kama wote wawili wangekuwa aware na kinachoendelea pale, mmoja alitakiwa ampishe mwenzie angalau hata kutengeneza passing option, kwa sababu ule ni mpira ulikuwa kufinish first time, lakini kama mmoja wao pale angekuwa amefanya scanning sahihi, angetengeneza extra passing option.
Ndio.
Kwa hiyo
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.